Mwenyeji wa Moshi?
Ndio.
Mchaga. Ulikuwa umeolewa?
Nimeolewa.
Eh?
Nimeolewa.
Ah, umeolewa.
Ndio.
Mimi nasema alikuwa. Sasa hali imebadilika kinyume. Angalia neno la nabii. Nasema alikuwa ameolewa, yeye anasema. Kwa nini mimi nasema ali, yeye anasema ame? Unaona hivi vitu viwili tofauti. Hali eh? Hali imebadilika kinyume. Una watoto?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wa kike?
Ndio.
Wa kike mwingine? Eh?
Wasema?
Wa kike mwingine?
Ninao.
Wa kike mwingine?
Ndio.
Eh? Una watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu, wa kike, wa kiume? Ndio maana nimesema wa kike, wa kike, wa kike mwingine.
Wa kike.
Can I prophesy?
Prophesy, prophesy.
Eh? Can I prophesy?
Prophesy.
A prophetic sharpshooter.
Okay.
Can I go deeper?
Go deeper, go deeper.
Kwa nini nasema uli? Okay. Wewe unaona kama umeolewa. Eh? Lakini kitu ambacho nakiona umeibiwa mume. Ah. Before, mwanzoni mume alikuwa kwako. But as I'm talking to you right now, yule mume ana mke mwingine. Oh, come on, can I prophesy?
Prophesy, prophesy, prophesy.
Wait. Wait. Uliolewa kwa ndoa, eh? Eh? Kanisani. Kwa ndoa kanisani. Lakini bahati mbaya mume wako ameoa mke mwingine kwa ndoa kanisani. Eh?
Sifahamu.
Kufahamu.
Sifahamu kama ni kanisa.
Kufahamu kama ni kanisani. Mimi nakwambia kanisani. Can I prophesy? Arusha. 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 Unapajua Arusha?
Arusha najua, lakini sio mwenyeji, sio mwenyeji.
Eh. Eh. Unapajua? Oh, sio mwenyeji Arusha. Mume wako ameoa mke mwingine wapi?
Fahamu, mimi nasikia.
Ufahamu, nasikia. Hali imebadilika kinyume.
Zoom, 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 zoom.
Wait. Ninaposema kwamba ulikuwa umeolewa, leo usiseme nimeolewa. Ulikuwa umeolewa kwa sababu leo nabii anabadilisha hali yako.
Power.
Hey, hey, hey. Hali inabadilika leo, sema amena.
Amen.
When I look in the realm of the spirit, namuona mwanamke mwingine ambaye yuko na mume wako naye ana watoto wa kiume. Eh?
That's it.
Hali inakwenda kubadilika. Kama Mungu alipanga mume awe wa kwako. Kama huu ni mwezi gani? Oh, wow. Glory be to Jesus. Naona sasa yameanza kuingia. Sasa yameanza. Don't mess up with the prophet. I am a major one. Unapajua Makonde?
Napajua.
Wewe unakaa wapi?
Nashuka Makonde.
Oh, unashuka Makonde, okay.
Power.
Listen my dear mama. Kama Mungu alikuwa amepanga, okay. Wait.
Oh yes.
Ninaona safari. Mume wako yupo?
Hayupo.
Ameenda?
Yupo safari.
Ndio maana sasa naona safari. Mume wako ameenda safari. Good. Okay. Ngoja. Unampenda mume wako au tumwache aende?
Mimi nampenda sana.
Oh, sana. Yeyote ambaye mume wake ameibiwa na mwanamke mwingine, hebu sema kimoyomoyo, hali inabadilika. Wale ambao wako na waume zao wanaweza kusema kwa sauti, lakini wewe ambaye umeibiwa mume wako na unajua mume wako anakwenda, sema kimoyomoyo, hali imebadilika. Twende 1 2 3.
Amen.
Ah, in the name of Jesus. Stand up mama, stand up. Stand up. Kuna operation. Hiki ni nini? Mwambie daktari check tumbo lako upande huu, alafu niletee majibu yale daktari atakayokupa. Kabla sijaomba ili nithibitishe ninachokiona. Amen. Kwa sababu natamani ninachoona kionekane. That's how I am.
Sawa.
Amen.
Sawa.
Umeelewa?
Ni kweli.
Lakini mimi namuita mume wako mahali alipo. Enough is enough.
Amen. Amen.
Enough is enough.
Do something. Do something.
Ifikie hatua uenjoy maisha yako ya ndoa.
Ndio.
Ifikie hatua Mungu aonekane kwenye maisha yako ya ndoa.
Oh yes.
Kwa hiyo ulikuwa unapata taarifa tu kinyemela nyemela kwamba mume wako ameoa mahali. Mwanaume anakuwaje na certificate mbili za ndoa? Na i cancel hiyo moja in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa ikaachie leo. In Jesus' name. Thank you, Holy Ghost. Amen. Go.
Amen.